Maadili sio standard ya jamii, maadili sio hatimiliki ya jamii, wala maadili si hayatengenezwi na jamii. Maadili yanatengenezwa na Mungu aliyetuumba. Mungu wetu aliyetuumba ndiyo anatengeneza maadili, ndio ametutengenezea standard. Na matatizo yote yaliyotokea baada ya Adam na Hawa kwenda kinyume na maadili ambayo Mungu aliwawekea, maadili ambayo Mungu aliwapa, waligeuka wakaenda wakafuata maadili yao, kama ambavyo sasa hivi jamii inafuata maadili yao, jamii inafuata standardi zao. Ndio maana jamii na jamii, kwa mfano sisi tuna makabila sijui 100 na kwa hiyo kila kabila lina mambo yake. Wengine wanawacheza watoto wa kike mapema sana, maanake wanawaandaa na kuwaambia waende wakafanye ngono, na ndio maana unakuta mimba za utotoni ni nyingi sana, na kuna mikoa ambayo inaongoza kwa mimba za utotoni. Hayo ni maadili, hayo ni maadili. Kuna sehemu watoto wanakeketwa, watoto wa kike wanakeketwa sehemu zao hizo, hayo nayo ni maadili kwao. Kwa hiyo kuna mambo mengi ukisema eti maadili ni standard au ni hatimiliki, yani kama huyo mtu alivyokuwa anasema maadili ni hatimiliki ya jamii, ndugu yangu unapotea na umeshapotea. Maadili yanatengenezwa na Mungu aliyetuumba kupitia vitabu vyetu vya mwongozo wa neno la Mungu. Kwa upande wangu mimi, Yesu Kristo ndo anatutengenezea maadili, kwa sababu tumeshatoka kwenye Agano la Kale, manabii na mitume na si na nani hawa kina Musa. Sasa hivi tuko kwenye Agano Jipya ambalo Yesu Kristo ndo aliyekuja kutukomboa, alitufundisha maadili. Mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Yani mambo ni mengi. Mtendee mwenzako kama unavyopenda kutendewa wewe. Ya? Kuna mambo mengi ambayo yeye ametufundisha. Kwa hiyo kama unataka kufuata maadili ambayo yako standard dunia nzima, dunia nzima, huko kwingine, huko kwenye jamii zao maadili ni kuwa wanaume kujaribu kuwa wanawake, mashoga, wanawake nao wanakuwa wanaume. Wanawake wanaitwaje? Wanaume wanaitwa mashoga, wanawake wanaitwa wasagaji. Hayo ni maadili. Kwa hiyo unaposema eti maadili ni hatimiliki ya jamii, jamii ipi sasa inayoamini kwenye ushoga na usagaji, inayoamini kwenye kukeketa wanawake, inayoamini kwenye kupiga wanawake, inayoamini kwenye kuwacheza wanawake, inayoamini kwenye kuoa wanawake, wanawake watoto? Mpaka sasa hivi tuna sheria ya mtoto ambayo inaruhusu mtoto anaolewa na miaka 15, 14, 15. Sheria inasema eti huyo ni mke wa mtu anaweza akaolewa ana miaka 14 na miaka 15. Hiyo ni sheria ya nchi yetu. Kwa hiyo jamii haijawahi kutengeneza maadili, haijawahi kutengeneza maadili jamii. Maadili ya jamii ndio hayo yanayoisumbua dunia sasa hivi. Mnakimbizana na matakataka chungu mzima, kwa sababu maadili ambayo yanatengenezwa na jamii ni vitu ambavyo havina mantiki, havina maana. Ndio maana tuna matatizo mengi, tuna hayo mambo ya ubakaji, ulawiti, ni kwa sababu watu wameacha kufuata maadili yale ambayo ni original yanayotoka kwa Mungu, yanayotoka. Laiti watu wangefuata taratibu za miongozo ya imani kutoka kwa Mungu, leo hii tusingekuwa na habari ya ulawiti, ubakaji, masuala ya uzinzi na uasherati, masuala ya uwizi na mambo yote ya kufanana na hayo. Wai tunayo kwa sababu ya kufata, kutengeneza, kuacha yale ambayo Mungu ametuelekeza na kutufundisha kwenye miongozo ya vitabu vyetu vya neno la Mungu. Tumetengeneza ya kwetu ambayo ndio hayo tunayapigia kelele, maadili, maadili, lakini kimsingi ni akili za binadamu wameamua kutengeneza mambo yao kwamba ukijifunika mwili mzima ndio wewe una maadili, lakini unajifunika huku unatenda matendo machafu. Unajifunika mwili mzima huku unalawiti watoto, huku unabaka watoto. What is the point? Haina point. Yeah, so point yangu ya maadili ndio hiyo. Maadili hayatoki kwa binadamu, maadili hayatoki kwenye jamii, na kama jamii tunataka kujikomboa, inabidi turudi kwenye neno la Mungu, turudi kwenye misingi ya neno la Mungu, tuende tukachukue ile miongozo ambayo Mungu ametuwekea. Yale ndio maadili ya kufuata.
Otherwise tutakuwa tunapiga tu kelele na maadili maadili, lakini no point, na matatizo ya jamii yataendelea. Matatizo ya jamii yataendelea tusiporudi kwenye misingi ya Mungu aliyetuumba, ambaye ndio anajua, anatufahamu na ametutengenezea utaratibu wa namna ya kuishi. Tusiporudi tukafuata yale ambayo Mungu ametuwekea kama mwongozo, tukaendelea kufuata haya ya kwetu ya mila na tamaduni, ambayo ni mawazo ya watu, ambayo ni akili za watu, wazee wetu, mabibi na mababu walitengeneza mifumo iliyozoeleka, stereotype, then tunafuata tunasema haya ndio maadili yetu ya Kitanzania, au ni maadili yetu sio ya jamii gani, jamii gani. Matatizo yataendelea, hayo tunayoyaona yatazidi, haya tunayoyaona sasa hivi yatazidi kuongezeka, matatizo ya jamii. Why? Kwa sababu tumetengeneza hayo tunayoita maadili sisi kama binadamu, wakati sisi wenyewe hatujijui. Yule aliyetuumba anayetujua, aliyotutengenezea maadili tumeyaacha. Kwa hiyo hiyo ndo pointi ambayo nilitaka kutengeneza hapa, ili nimsaidie mtu mwingine aelewe, achague, ajue maadili mema ni yapi na maadili mabovu ni yapi. Haya tunayokimbizana nayo ya kusema ni maadili ya jamii yetu, mengi ni mabovu, mengi yako corrupted, mengi ni mawazo ya watu. Ndio maana kwenye jamii yetu uzinzi na uasherati kinaonekana ni kitu cha kawaida kabisa. Why? Kwa sababu sio standard, sio standard kwenye neno la Mungu. Uzinzi ni dhambi, vimekatazwa. Na hiyo uzinzi na uasherati unavunja ndoa kihalali kabisa kibibilia. Uzinzi na uasherati unavunja ndoa, lakini kwenye jamii zetu uzinzi na uasherati ni mtindo wa maisha uliozoeleka kwamba ni kawaida, mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja, ni jambo la kawaida. Wewe unakuja hapa unaniambia mila na nani, maadili ni kufuata mila na tamaduni. Are you serious? Kwa hiyo tuko kwenye dunia mbili tofauti. Mimi niko kwenye dunia ya ufalme wa Mungu na maadili ninayoyafuata mimi ni yanayo yaliyofundishwa na Yesu Kristo, ambaye yeye ndio alituletea habari njema za ufalme wa Mungu. So anaelewa hivyo, aelewe hivyo. Kama wewe unaishi kwa maadili hayo ya mila na tamaduni zetu yaliyo ambayo yako corrupted tayari, yana virus nyingi sana, na ndio maana tunashuhudia matatizo mengi tunayoyashuhudia, well and good, lakini tusilazimishane kila mtu afate hayo. Mi sifati hayo, mimi nafata maadili kutoka kwenye msingi wa neno la Mungu ambayo yaliletwa na Yesu Kristo, ambaye yeye ndio alituletea habari njema za ufalme. Period. Chochote mimi ninachokifanya, as long as kina align na ufalme wa Mungu, as long as kinaendana na mafundisho ambayo Yesu Kristo alitufundisha, mimi am good to go. Msijali nani anaelewa nani aelewa, mimi that is not my business. My business ni kuishi kwa kufuata kanuni na taratibu ambazo Kristo alitufundisha, ambaye yeye ndio top mwalimu. Mimi kwangu mwalimu mkuu kabisa ni Kristo. Nimemaliza.